5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Afungua.
Happy birthday! Happy birthday!
Fungua.
Au sio?
Birthday ilikuwa poa na doku hakukosi changamoto kwa sababu unajua hii venue ya Sunset ni venue ambayo hawakuwa wamefika, lakini kaamua ngoja tupeleke pale. Idea ya mamake ilikuwa ni kumpeleka sehemu nyingine Mambrui, lakini nikaona mbona Mambrui na ili hali Watamu kuna places ambazo ziko poa. Na nilibrief mamake kuhusu ile zawadi juu amekuwa akitaka sana hiyo zawadi, lakini tulipopitisha kwa tumfanyie hiyo surprise, tukamfanyia, tukaenda nunua baiskeli, tukaileta hii kwenye hii venue, then tukaleta familia. Hayo tumewaleta, tumekuwa na drinks kiasi. Yule mdogo mdogo anakuwa na changamoto kwa sababu unajua mdogo yeye basi wewe ana vichuko. Ana vituko. Kitu kimoja ambacho kilikuwa kimenishtua kidogo ni kuhusu kuna glasi maji limeanguka ta chini. Sasa nikasema wa. Nikasema yeye hii kali kwa sababu sasa ni ajali.
Ni ajali sasa.
Sasa nikasema. Lakini uzuri haikuvunjika, lakini nikaona mamake ameshtuka kidogo. Alishtuka kidogo lakini haikuvunjika na haikuwa mbaya. Na kulikuwa na vyakula, wameenjoy. Wameenjoy sana. Labda pengine tusikie kutoka kwa mamake kama ana lipi la kusema na yeye tumsikie. Niambie, umeona vipi hii experience?
Birthday imefanyika poa. Mimi pia nimeenjoy, nimefurahi sana. Tulikuwa na option mbili ya kwenda Mambrui na pia tulikuwa tunafikiria kwenda inaitwa Bhutan Garden, si ndio? Lakini tukaona afadhali tuje hapa, ni karibu na pako sawa, panapendeza sana. Na birthday boy ameenjoy sana sana, tumefurahi. Na pia ningependa kuambia wazazi wenzangu ni wa encourage waje mahali hapa ni kwa ajili ya birthday za watoto wao. Asante.
Lengine ni kwamba marafiki zangu walifika. Kufika pale sasa unajua imefika wakati wa zawadi. Kuna Mr. Henry, Mr. Crucial. Fika pale Watamu Online TV utampata yeye. Msee ambaye ni famous. Alitayarishia zawadi kijana, lakini kabla session haijafika kuanza kuzawadisha, kijana juisi amekunywa. Sasa changamoto inakuja pale kwa kuwa anataka kupeana zawadi lakini iko nusu.
Jana amekunywa, amefungua zawadi kwa ufupi kabla muda wake.
Kijana tayari ashakunywa. So imekuwa yani vitu vyenyewe vinaongeza entertainment. Tumefurahia, tumeenjoy sana, na wale ambao wanafikiri labda kuja mahali kama hapa ni expensive, no, ni kuamua kila kitu, kwa sababu unajua kupeleka familia mahali furahie ni kitu kingine ambacho ni kizuri. Isitoshe tunaanza mwaka, so blessing pia zitakuwa ziko sawa. Labda ningesema asanteni sana watu wa Sunset na marafiki zangu ambao mmetembelea. Mr. karibu sana.
Mr. Harrison.
Mr. Harrison amefika. Huyu ni kati ya vile vigogo ambao ni marafiki zangu wazito, wamefika mahali hapa. Okay, imekuwa ni short notice lakini washafika. Mimi nimesema nimeshukuru sana kwa ujio wao, na labda pengine una one two kuongea.
Tumeshukuru sana kufika mahali hapa kwa ajili ya sherehe na imetutia wivu, na kiasi hicho ningesema tu ya kwamba Sunset ni mahali pazuri kwa kuleta familia, mna enjoy na familia na mnasherehekea kwa pamoja. So karibuni nyote, wakati wowote mnakaribishwa. Asanteni sana.
Na lingine ni kwamba keki, labda nigusie kidogo kuhusu keki. Unajua keki hizi keki watu washanunua keki sana, lakini sisi tukasema mbona kitu kisiwe cha kawaida tu, tukaamua tutengeze bonge moja la keki la nanasi. Nanasi yani imekuwa ni keki nzuri sana kwa wale ambao walikuwa wanafikiri labda pengine mtu lazima aende dukani akanunua makeki huko na huko, lakini no, tumeamua kuja hapa, ni mahali ambapo pako sawa, pako cool, na tukaona tusilete ma chemicals.
Tutumie tu nanasi na juice hapo fresh. Kwa enjoy tu. Call me Presenter Sami. Mimi sasa huyo ambao umemuona huyo ndo my first born, my second born yuko hapo, huyo ambao unamuona yuko na fujo fujo mbili tatu, lakini amefeel ile zawadi ya mwenzake angeipata yeye, lakini tunasubiri zawadi yake. Yeye ameendesha gari. Da. Yeye asema anataka gari. Sasa hapo kwa gari sasa. Tunaomba Mungu labda siku hiyo itakuwa iko sawa, ametujalia gari tunaweza tukanunua. Sasa
Mimi niko sawa, nimefurahi sana.
umeenjoy. Okay, thank you.
Down kabisa.